Usimtwishe majukumu yanayozidi utinyambara. Hakuchagua kuwa mwanaume, amejikuta ametokea tu ni mwanaume. Amen. Wala hakuna aliyechagua kuwa mwanamke, nimekuta nimetokea tu kuwa mwanamke. Mashine, mtambo. Haleluya! Mimi najifagilia mwenyewe. Ndio maana wanaume wakaambiwa wakae na sisi kwa akili, maana mtambo ukilipuka umekwisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Nisalimie namna hii watu wa Mungu. Nakimbizana na muda ili niwe mwaminifu kuomba kama nilivyoahidi.
Mithali 6:6. Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapata hekima. Mstari wa 7, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Inatosha baba. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo halianzi kizazi chetu, hata vizazi vingine. Mfalme Sulemani anasema wewe mvivu, mwendee chungu, tafakari njia zake. Hana msimamizi wala akida. Ndugu zangu, ni kitu cha wazi, nyie ni mashahidi. Ukiwakuta siafu, ukawakuta mchwa, uwakute hapa wanaoitwa chukuchuku, Kiingereza tunasema manyegesi. Sasa kama hujajua Kiingereza unamuuliza uliyekaa naye manyegesi ndio kitu gani? Ndio hao hao wanaitwa chukuchuku. Kwa Kiingereza tunawaita manyegesi. Ukitaka nikufundishe Kiingereza nipe tuition, hakuna cha bure. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Ndugu zangu, ukiwaona mchwa, ukawaona hao chukuchuku, jinsi wanavyokomboa muda wao. Wezi kukuta wanashangaa shangaa. Wanapandisha wengine wanateremsha, wanapandisha wengine wanateremsha. Maskani nao wamekaa hivi na midomo yao. Kuangalia maadui wako wapi. Anasema mimi mpaka niliona haya maneno Mungu sio amechoka kiasi gani. Mpaka anasema mwe bandugu, mwe bapupu na mkamanyire kumanyegesi. Maana nyinyi binadamu hamueleweki. Kajifunzeni kwa hao wadudu, hawana akida, hawana msimamizi. Wako biza kukusanya chakula wakati wa mavuno. Wanajua kipindi hiki ni cha mavuno. Ndugu zangu nisikilize, nitaomba kwa ajili yetu mimi pamoja na wewe. Lakini nimekutana na watu nakuta Mbeya hii anakwambia sioni shughuli ya kufanya. Haoni shughuli ya kufanya. Sasa kweli kweli wale ndogo na jino hilo nalo ni pepo wapendwa. Machino chotutanenge kwa Bwana Lori hata kama unauma ukweli, lakini tukumbushane. Yaani Mbeya hii mtu haoni cha kufanya. Haoni chochote cha kufanya, yupo tu. Na kwa namna hiyo, kama ni mama lazima mtagombana kwenye ndoa. Mwenzako asikuone mzigo. Amshukuru Mungu kama amekuoa wewe. Otole kutalinga kangala mimi bibi. Apende sio mpaka na hela za saruni, mpaka za kununulia rangi. Usaleme kote dia.
Karibu na wewe wana mtazamo gani kiuchumi, lakini pia kindoa, ndoa zao ziko salama kiasi gani? Usije ukathubutu kuwa na rafiki unayepelekea mashauri ya ndoa, yeye mwenyewe alishaachika. Umenisikia kitu nimeongea? Cheki marafiki zako. Kuna wengi marafiki wamekuwa chachu ya kuharibu ndoa za wenzao. Anakufundisha, anasema mwanaume tunamkomoa hivi, mwanaume tunamkomoa hivi. Uwe makini. Wengine unafikiri anachokwambia ndicho anachokifanya yeye, saa ingine hakifanyi, ila anatafuta namna gani uharibikiwe wewe. Uwe makini na marafiki zako. Rafiki yako mwenyewe ndoa yake imesimamaje? Haleluya. Unaenda kuomba msaada kwa mfanya biashara ya nyanya aliyekata tamaa, aliacha kuuza nyanya. Unafikiri atakwambia nyanya zinani? Atakwambia kama kuna biashara usitoke ni ya nyanya. Zinakata. Nyanya zinakata. Usitafute mtu wa kukusaidia kwenye ndoa, yeye mwenyewe ameachika kwenye ndoa. Itokee neema ya Mungu na hekima ya kimungu. Amen. Wako wenye hekima atakwambia usije ukasubutu. Mimi najuta kwa nini nilitoka kwenye ndoa yangu. Wako wenye hekima, sisemi ni wote, lakini wa makini sana na marafiki. Angalia kitabu cha Mithali mlango wa 13 mstari wa 20. Mithali 13 mstari wa 20. Makundi ya marafiki yanaweza kuwa msaada kwako kiuchumi au yakakuharibu kiuchumi. Ameni. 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 Naomba tusome mstari huo. Tusome mstari huo. Mithali 13:20.
Mithali 13:20. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
Inatosha. Enenda na wenye hekima na utakuwa na nini? Pata marafiki ambao wana uthubutu. Ni watu ambao wana maono. Kuna mahali wanataka kwenda. Unawaona wako bize kupambana na maisha. Wana mipango ambayo wanatamani neema ya Mungu wafikishe. Kana marafiki wachakalikaji. Unataka kuvuka kiuchumi, angalia marafiki walio karibu na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Usije ukaroga kuwa na marafiki wakatisha tamaa. Hautoshi na wangu ningekusomea. Ayubu anasema ninyi nimetambua kwamba ni marafiki watabishaji. Wapo wengine ni watabishaji. Angalia hata unapofanya biashara unataka kufanya pamoja na watu fulani, waangalie, jifunze sana tabia zao. Usipende tu kuunganisha mitaji, humjui mtu sawasawa, utaumia. Haleluya. Alafu tunasema hata maono yako usipende kumshirikisha kila mtu. Wengine wachawi wa maneno, wengine wana wivu, hawapendi mtu mwingine afanikiwe hata kama yeye mwenyewe amefanikiwa. Usianze kusema nataka kufanya hiki, nataka kufanya hiki, unakuta mwingine amekutangulia, amekuharibia soko. Wiki mbele nacho sio wiki mbele nacho. Haleluya. Unanielewa mtu wa Mungu? Ndio maana mtumishi wa Mungu Suleiman anasema nenda na wenye hekima na utakuwa na nini? Na hekima. Ukikaa na wasomi utapenda kusoma. Ukikaa na waombaji utakuwa muombaji. Ukikaa na waimbaji au akina Maria au akina Alexia hapa utajifunza. Yaani mimi ukiimba na mimi unajua mimi sichezaji. Ukikuta nimecheza mimi imeingilia kati. Yaani unavyoniona hivi na sura ngumu ngumu hii imetengenezwa kwa ajili ya kukemea mapepo tu. Kwa kucheza ni kazi kweli kweli. Lakini kukaa na hao waimbaji unakuta saa nyingine kuondungura. Nyimbo zingine tunasema amaparo na mapepo. Yaani unakuta kabisa kabisa zinagawanya huku ndani, akasenyenda akasuruike, unakuta na wewe umeanza. Unakuta na wewe umeanza. Umekaa na waimbaji. Ukikaa na waongo utakuwa mbea. Ukikaa na wanaopenda biashara za ushirikina watakupeleka kwenye biashara za ushirikina. Ukikaa na wanaobomoa ndoa za wenzao watakutafutia na wewe mwanaume ubomoe ndoa. Nenda na wenye hekima na utakuwa na hekima. Ukikaa na wahubiri, mimi ninajua wahubiri hawa watatu mbele ambao wakati naanza huduma walikuwa ni ma MC kwenye huduma. Mikutano nilikuwa nahubiri mara kwa mara, nilikuwa naenda nao kama MC, kama MC. Sasa hivi ni wahubiri mpaka na kasenyenda kikusenyendeka. Ni wahubiri.
Ondoa kufikiria hasara, fikiria faida utafanya kitu. Ukifikiria hasara kwenye mambo ya ujasiriamali na uchumi, utapata hofu ya kuanzisha miradi mikubwa. Na ndio maana wengi tunaishia kwenye tumradi kwa kwenye ndonya. Hatufikiri kubeba malori tupeleke Kamsamba ni Mombasa, tupeleke sijui Lusaka Zambia. Wachache walio majasiri. Wengi biashara zetu zinazunguka pale pale kama tunacheza kibore. Yaani kabisa miaka 5, 6, 10 uko pale pale, uko pale pale. Ukiambia sasa hey, we wanapata hasara, wanapata hasara. Acha hofu, acha mashaka. Jifunze kwa waliofanikiwa, waliokwenda mbali. Akipata hasara hawaiti hasara, wanasema ni changamoto. Changamoto tu, hizi ni changamoto ndogo ndogo. Tena hawaiti kubwa. Hata kama amepata hasara kubwa, anasema ni changamoto. Ondoa hofu. Biblia imeandika mara 365, usiogope. Usiogope, usiogope. Jivike ujasiri, kuwa na uthubutu. Alafu ukiingia kwenye uthubutu, mbingu zinaingilia kati. Mungu hapendi, anasema waoga na wasioamini hawataki Mungu. Mwamini Mungu kwenye miradi yako. Mwamini Mungu kwenye ndoa yako. Mwamini Mungu kwa ajili ya watoto wako. Usiwakatie tamaa. Hata kama wengine wamekata tamaa, wewe uwe na tumaini kwa Mungu wako aliye hai. Hata kama wengine wanakuona huwezi, ona unaweza pamoja na Mungu. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema pamoja na Mungu tunatenda makuu. Nimekwambia muda wangu ni kidogo, ningekusomea hizo Zaburi. Anasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Ona mbali, ona mbali. Wapendwa, naona shida. Hivi sasa tunafungua viwanda na Nisikie kwamba kwenye tumbo langu nimepitisha baraka, sio laana. Nimepitisha amani, sio vita. Watu wabarikiwe. Watu wao wanauliza, huyu binti ni wa nani? Huyu kijana ni wa nani? Awe baraka mtoto wako. Asome mpaka pale ambapo na moyo wako utasema asante Yesu amefika, ambapo ndio ilikuwa kiu ya moyo wangu. Hakuna anayependa watoto wanaozalia nyumbani, tunapenda wawe na ndoa nzuri. Hakuna anayependa awe kwa shida, tunapenda tuwe vizuri. Tunapenda kuishi mahali pazuri. Tunapenda uwe na uhakika hata kama unazeeka kama baba pale, awe na uhakika kwamba hata kama nguvu zangu zinapungua, naweza kuchukua kodi kwa wapangaji nikala nikaishi. Mungu atufungue, tuwe na maono, tuone mbali. Wazungu wanakuja kuwekeza Tanzania. Kuna shida gani ukienda kulima mpunga huko Kabusanga? Kuna shida gani ukanunua mashamba kule Sumbawanga? Kuna shida gani ukaenda Njombe ukapanda miti? Kuna matatizo gani ukanunua mashamba Songea? Wenzetu wanatoka nje ya Tanzania, wanataka hao watakaoweka viwanda. Ukishindwa kuweka hata cha mbao, cha mbao, weka hata cha msembe. Wazungu wanaleta na viwanda vya maparachichi, mikutolikisa misi na Rungwe, nipe Rungwe hapo ndio ya nyumbani, hayo ndio ya Rungwe kwetu. Muhindi ndiye aliyefungua kiwanda cha maji ya Rungwe. Sikumbuka kumiamo. Usatukusekelea pia mengi ya Rungwe, haya ya Rungwe kwetu kusokero. Anayefaidi Muhindi. Funguka akili yako. Karibu mtu wa Mungu, naomba ushike bahasha yako. Nitaomba kupitia bahasha, nitaomba kupitia bahasha. Nikukumbushe kuna DVD za masomo haya ziko pale, lakini pia tukimaliza semina hizo DVD zitapatikana Redio Baraka. Lakini pia kuna ofisi ambayo nimeifungua hapa kwa ajili ya mambo ya ushauri wa ndoa, iko kwenye jengo letu hili nyuma huko, limeandikwa Maandiko Shop. Iko ni ofisi ya kwangu, unaweza ukapata DVD ukapata vitabu, lakini pia ukanipigia simu kwa ushauri wa mambo mbalimbali ya ndoa. Na namshukuru Mungu, tangu nimeifungua watu wengi wamepokea hata Yesu kupitia ofisi hii. Kwa hiyo hili ni jengo letu la Moravian, kuna ofisi yangu iko hapa. Naweza ukanipigia simu nikaja nikakuhudumia, lakini unaweza kupata pia vitabu na maandiko na DVD mbalimbali. Lakini Redio Baraka pia tutapata masomo, tutapata na vitabu vya ujasiriamali, ufugaji wa kuku, ufugaji wa nguruwe. Ukihitaji maarifa hayo, tumia utaalamu. Usifuge kienyeji, fuga kibiashara. Usiishi na kuku, fuga kuku. Kuna watu hawafugi wanaishi na kuku nyumbani. Karibu mtu wa Mungu, nipe. Yaani nikalie jobe ule.
Kuna mtu yuko nje, tunaomba uingie, ambao unataka kushiriki maombi nasi, ingia mara moja, tuingie kwenye maombi. Ndugu zangu, natamani nisome maneno haya alafu tuende kwenye maombi, tuende kwenye maombi, tuende kwenye maombi. Pata nafasi hata kwa dakika hizi 10 kusema na Mungu. Na ukiona mahali uliposimama ni padogo, huwezi kuwa na uhuru wa kuomba, jambo lako nataka Mungu alisikie, unaruhusiwa hata kusogea hapa mbele. Napiga magoti, sema na Mungu kwa dakika hizi alizotupa. Ameliona jambo lako, ameliona jambo lako. Mungu anataka sikie ukisema. Shika bahasha yako, nyanyua bahasha yako juu. Naomba nisome maneno haya. Ndugu zangu, masuala ya kupata shida kwenye uzao. Bwana anasema hivi, andika, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akaketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Haya maneno ukiyasoma unaweza kuona ya kawaida, lakini bila kujua shetani ameweza kuyatumia saa ingine kwa ajili ya vizazi vyako na vizazi vyako. Hatuwezi jua kwamba mtu huyu ardhi ya Mbeya, andika, hakuna mtoto atakayefika chuo kikuu. Andika, hakuna mtoto atakayeolewa kwa njia iliyo halali. Andika, hakuna mtoto atakayefanikiwa kuwa na uchumi mzuri. Yaani unakuta kuna familia zingine hata kupata balozi wa nyumba kumi ni shida. Anasema hakuna atakayekaa kwenye utawala. Ardhi zimeandika kama ambavyo aliwekwa alama Kaini kwamba atakapolima ardhi zisimpe mazao, atakuwa mtoro, kila anapokwenda kujenga wanafukuza. Kuna laana nyingi ziko kwenye maeneo mbalimbali, kuna maneno mengi ambayo adui ameyaachilia juu ya maisha yetu. Na mimi nasema jioni ya leo, damu ya Yesu iteremke kwenye mazingira yako kuyafuta, ishuke kwenye ndoa yako kuyaondoa, ishuke kwenye biashara yako kuyafuta. Kama kuna maimbilizo, kuna maneneo, kuna yoyote kilichosemwa kwenye familia, kwenye ukoo, kuna chochote kilichosemwa mahali pa maongeo ya watoto wako, kwenye mifuko yako, damu ya Yesu nayo nena mema ikapita na kukunenea mema jioni ya leo. Uone watoto wakifanikiwa, uone shughuli zako zikifanikiwa. Mungu anapenda tuishi kwa furaha na amani, hapendi tukae kwenye machungu na mazito. Hata kama kuna kitu kimenenwa juu ya ndoa yako kwamba ulipofunga ndoa akasema tutaona kama tazaa, tutaona kama taishi na huyo mwanaume, damu ya Yesu iko kukunenea mema jioni ya leo. Iko damu ya Yesu. Shika bahasha yako, sema na mimi maneno haya, sema: Bwana Yesu, nasogea mbele zako, uliye tabibu wa karibu, una uwezo. Nasogea mimi mwenyewe mbele za uso wako na mahitaji niliyo nayo. Nasogea mimi mwenyewe na vizazi vyangu mbele zako. E Mungu wangu, kupitia sadaka hii inene haja zangu, inene mahitaji yangu, inene habari za watoto wangu. Ninakuhitaji Bwana Yesu, ushughulike na vizazi vyangu, ushughulike na maisha yangu. Natamani niwe na maisha yenye baraka, yenye amani, yenye usitawi wa kiimani na kiafya na kiuchumi. Ee Bwana Yesu,